Na itapanua biashara. Hii maneno ya Nzoia na Mumias, hiyo Nzoia ikiwekwa mtambo mpya, it will change mambo ya huko. Hii maneno ya maji ile ingetoka Mlima Elgon iende mpaka Busia itabadilisha huko. So mimi nasema ya kwamba mungali mko na nafasi, mkifuatilia hii agreement mtasaidika na mtapanuka. Lakini mkiwa sasa mtaambiwa mambo mpya na yale ambaye ilikubalianwa bado, hata nyinyi mtakuwa si watu werevu sana ati mkubali ahadi mpya ati baada ya 2027 na zile ambaye iko kwa mkataba, si ati ni ya kuambiwa, iko hapa na imewekwa kidole. Hii ndio ya maana sana na ndio mtafuatilia, na mkifuatilia hii, na kwa sababu viongozi wenu wamenyamaza, ningetaka nyinyi sasa mkiwa watu ambaye mko na umaarufu kwa kunena na Waluhya, hii agreement kila asubuhi msomee watu waelewe, ndio wasukume Musalia na Weta kufuatilia na kukaza rais atimize hii maneno. Na rais mwenyewe mumwambie akija, kabla hujatuambia mambo mpya, kuna yale ambayo tulikuwa tumekubaliana, viongozi wetu walisign na wewe na iko hapa, Riggy G ametupatia na iko hapa, unless mseme hii signature bana yenu. Kama ni yenu, kwanza kabla mtuambie mambo mpya na kutuahidi mambo ambayo itakuja, mtimize yale ambayo tulikuwa tumekubaliana.
Mheshimiwa Riggy G, katika serikali ambayo imeondoka hii, wewe ulipewa nafasi ya kuhakikisha kwamba unaangazia masuala ya mabadiliko katika masuala ya majani chai na vile vile masuala ya kahawa. Na rais alikuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya akileta bonus ya shilingi milioni 150. Mbona mnauliza maswali mengi ili hali bonus hupewa watu wa majani na vile vile watu wa kahawa?
Mimi sijauliza hiyo swali, ungeniuliza ile mimi nimeuliza. Bonus ni mzuri ya 150 million imeletwa pale Mumias, lakini ni kidogo. Siku Kibaki alikuja na bilioni 2. Siku Uhuru alikuja na milioni 500. Tena huwezi pea watu ya Mumias uache wale ya Nzoia. Ile viongozi wanasema hii watoto wote ni wa boma moja ya Mulembe, tusibague. Ile imepatikana kidogo ya Mumias ni sawa na haijafikia kila mtu. 23 million peke yake saa hii ndio imefika, ingine bado inangojewa. Tunasema hiyo 150 ni kidogo because hata ukipiga hesabu ya ile wakulima wako pale Mumias ni wengi sana. So na tunasema wale ya Nzoia pia ni watoto wa Mulembe. So tunasema huwezi angalia watoto ya boma hii uache ya ile boma. So mimi nasema bonus ni sawa. Mimi sijasema ati ni makosa. Nasema bonus ni sawa, lakini iletwe pesa ya kutosha, na hata kama wale Nzoia, hata kama wapewi bonus, waangaliwe ile madeni iko, hasa wafanyikazi wale pale Nzoia wanaumia sana, watoto wao wamekwama nyumbani. Tuangalie, tukue na utu, tuangalie hao wakulima wa miwa ya Nzoia kwa sababu ni ahadi ambaye rais alitoa, na mimi nilikuwa pale, tulikuwa na yeye na akasema hiyo ataangazia.
Mheshimiwa Riggy G, labda kwa mikutano yako na leaders wa Western Kenya, Weta, Musalia Mudavadi, wakati ulikuwa unasisitizia kuhusu mkataba huu, labda ni sababu zipi ambazo walikuwa wanakupa kwa mkataba huu kutoidhinishwa?
Mimi sijui, lakini rais ni mkali na ni watu wachache sana wanaweza kuangalia yeye ana kwa ana kusisitiza.
Mheshimiwa Riggy G, unaposema rais ni mkali unamaanisha nini? Unajua kuna hiyo ukali ya sijui kwako unamaanisha nini kusema rais?
Nasema yeye mwenyewe ndio mwenye kusema, na watu wengi wanaogopa kumuuliza swali, na ndio mimi nilikuwa na shida na yeye, matatizo na yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na face yeye head on. Mwambia rais, tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii, tufanye. Uliahidi hii siku fulani, fanya. So wale viongozi wenu sijui kama wako na hiyo stamina ya kuface yeye wamuulize, lakini raia wanaweza muuliza, na ndio mimi nataka hii mkataba mueleze wasikilizaji waelewe hii mkataba ilikuwa nasema nini. Ndio kama hivi viongozi wako na hofu, kama wanaogopa kuuliza rais, wananchi wenyewe wanaweza uliza, kwa sababu wananchi hawaogopangi, kwa sababu ni muhimu itimizwe. Na pia msiambiwe vitu mpya, tutimize ile ambaye kwanza iko kwa hii mkataba. Ikitimizwa hiyo, then mnaweza pewa ahadi mpya, alafu mnaweza kuamini.
Mheshimiwa Riggy G, kuna Oh, Gen Z wanaongea sasa, wanasema watu wanauziwa uoga. Labda kulingana na wewe, kwa sababu umefanya kazi na Mheshimiwa Rais.